Mfumo wa air system ni nini? Na Mfilinge. Air system, mfumo wa hewa kwenye gari, ni mfumo mzima unaohusika na kuingiza, kupima, kusafisha na kupeleka hewa ndani ya injini ili ichanganyike na mafuta na kuwaka, combustion. Kwa kifupi, bila air system nzuri, gari haliwezi kuwaka vizuri wala kutoa nguvu. Mfumo wa air system unajumuisha air intake, sehemu ya kuvuta hewa kutoka nje; air cleaner slash air box, boxi linalobeba filter; air filter, kichujio cha kuzuia vumbi na uchafu; MAF sensor, mass air flow, hupima kiwango cha hewa kinachoingia; throttle body, hudhibiti kiasi cha hewa kinachoingia kulingana na unavyokanyaga pedali; intake manifold, husambaza hewa kwenda kwenye kila silinda; turbo kama ipo, huongeza shinikizo la hewa ili kuongeza nguvu ya injini. Mfumo unafanyaje kazi? Moja, hewa inatoka nje kupitia air intake. Mbili, inachujwa na air filter ili kuondoa uchafu. Tatu, MAF sensor inapima kiasi cha hewa kilichoingia na kutuma taarifa kwenye kompyuta ya gari, ECU. Nne, throttle body inadhibiti hewa kulingana na kasi unayohitaji. Tano, hewa inaingia kwenye silinda, inachanganyika na mafuta na mwako unatokea. Sita, gari linapata nguvu na kuanza safari. Dalili za hitilafu kwenye air system. Ikiwa moja ya vitu hivi vitaharibika, kama air filter kuziba, MAF sensor kuchafuka au bomba kupasuka, utaona madhara yafuatayo. Gari kupoteza nguvu, unakanyaga mafuta lakini gari haliendi. Matumizi makubwa ya mafuta, injini inatumia mafuta mengi kuliko kawaida. Injini kusuasua, rough idle, injini inatetemeka ikiwa imepaki. Taa ya check engine kuwaka. Moshi mweusi, ishara ya hewa kutotosha kwenye mwako. Kwa lugha rahisi, air system ni mfumo wa kupumua wa gari. Kama binadamu akishindwa kupumua vizuri, mwili haupati nguvu. Ndivyo ilivyo kwa injini. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe na share.